Ebwana, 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 ase wale wakali wa
Ni mjomba wangu mimi?
Sijamaliza, piga magoti, sijamaliza.
movie kali za kibongo wanaitwa Wakola TV
Piga magoti, sijamaliza. Wewe vipi wewe?
Bwana, kilichonileta hapa ndio kwa taarifa ya kijana mmoja wanamuita
wameachia ngoma kali, sasa iko madukani. Pia nakala yao inapatikana katika viwanja vyote vya Dar es Salaam Tanzania,
Kama nyoka.
Kabadilika tena?
Kwa taarifa yako, taarifa zangu, kumbe wewe unaonekana kijana huna.
bila kukosa. Nakala zetu zinapatikana YouTube, pia malibrary kote nakala zetu zishasambaa. Usichelewe, ngoma iko tayari, wanaita mtaani kwetu.
Ana maumbile. Maumbile sijui.
Humo kuna heka heka, kuna visanga, kuna kufumaniwa, kuna ukabaji, kuna kila aina inayoelezea maisha mtaani kwetu.
Mtaa. Yaani sijui lolote wala chochote, na ule mwanao nishamweka amweka
Pia kuna dada fulani anaitwa Ashura ya akicheza kama demo mtaa. Usisahau kupata nakala yako, pia iko tayari YouTube.
Ni mume wangu.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Una mawazo, una ushauri, pia usisahau kuwakomentia pale kwenye channel yao, waandike Wakola TV. Uko tayari kusubscribe bwana? Usisahau kupata nakala yako, sasa iko madukani katika channel yetu ya Wakola TV. Ukisearch utatukuta sisi Wakola TV. Bwana, kuna ngoma kali sasa umeachia, ina trend kinoma mtaani, inaitwa Chawi Kibindo. Usisahau kupata nakala yako sasa.
Jamani, habari? Kwema? Naitwa Kibindo. Naitwa nani? Habari yako? Msiogope, mnaogopa nini? Mimi si binadamu kama nyinyi, nini shida? Eh? Sogea hapa. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Naitwa Kibindo binti. Unaitwa nani wewe? Wewe unaitwa nani? Naitwa Sabu. Habari yako?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani? Naitwa Aisha.
Wewe vipi?
Wewe unaogopa?
Unachunguza chunguza nini hapo?
Eh?
Nishakusalimia.
Ndio, unakuwa sikiliza basi.
Tuondoke bwana.
Unaondokaje?
Kwani sisi tumekuja na wewe? Hebu twende bwana.
Nisikilize, sikiliza kwanza binti, njoo kwanza.
Wewe nini bwana?
Ah, subiri.
Hii mizaa huku mingine ni chai kwanza, hebu niache.
Subiri, subiri. Subiri, sio na wasiwasi.
Tuondoke.
Aisha.
Atuko.
Huyu binti ananijua mimi nani? Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mimi naitwa Kibindo. Mchawi wa chawi. Kijiji chote hiki wananiogopa mimi. Kwa hiyo wewe binti, nitakuonyesha na utajua mimi nani. Eleza mimi nani? Wewe unanikataa mimi? Utaona vitu vidogo sana kwangu hivi. Mimi ndio Kibindo bwana.
Aisha, Aisha, Aisha,
Wangu tu. Wewe ni wangu tu.
Aisha, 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 wewe ni wangu tu, wewe ni wangu tu. Aisha, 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 Aisha.
Mzee. Najisikia hapa au ushapigwa kitu tena yule mzee?
Na yule mzee ushaniambia mchawi.
Mimi simwamini. Na ndo nishamkataa pia simwambie sijui itakuwaje.
Mimi naogopa hatari hapa shoga yangu.
Sijajua mimi na simuogopi.
Oh, muogopi tena?
Hata.
Ah, vipi?
Mtoto nafikiri ananisumbua sana. Aisha Saidi, Aisha Saidi, nakupenda sana, ila wewe unajifanya kwamba unanikataa mimi. Sasa basi, nataka nifanye vitu vyangu ili uwe pamoja na mimi na uwe katika himaya yangu, tusaidiane majukumu makubwa kama haya ya kupaa usiku, kuwalaza watu nje, kwenda Dubai, Uingereza kwa sekunde. Ebana, kwa sisi wasayansi yetu hatushindwi. Siwezi kushindwa kitu hata mara moja, siwezi kushindwa kitu. Wewe utakuwa wa kwangu, utakaa katika himaya yangu kwa vyovyote vile. Aisha, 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 Aisha Saidi, Aisha Saidi, Aisha Saidi.
Aisha, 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 Aisha.
Vipi? Vipi? Baba! Baba! Aisha. Baba!
Vijana siku hizi.
Baba! Aisha huko anaumwa.
Nini tena?
Anaumwa Aisha.
Jamani, mbona katoka siku mzima au tena nini shida?
Kuna mzee hivi tumekutana naye kule baba.
Ni mio. Nini tena? Huyu.
Tumekutana na mzee nani sijui yule mchawi mchawi ndio.
Mzee Kibito.
Alikuwa anamtaka Aisha, sasa Aisha amkataa.
Mwanangu, hili jambo hili. Sasa huyu bwana
Aisha mwenyewe basi.
mpaka inabidi niende kwa shehe. Au niende kwa shehe kabisa mwanangu. Yule mzee mimi na mwanangu nimemwambia kila siku yule mzee sio mzuri wa kumzoea zoea yule. Akimwona mwache.
Yule mzee ndo ametufuata baba.
Ilikuwaje bwana?
Sisi tulikuwa tunapita tukakutana naye kule mbele.
Ehe. Umeona? Hapo niende kwa shehe huyu. Ni jambo. Sio kwa mtu mzima tena. Haya, mbebe mbebe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mshe takbiri ya jambo? Ajambo eh? Leo mmesoma nini wanangu huko chuo? Wewe umesoma sura gani leo? Ikra. Weye? Sabisma. Mwenyezi Mungu asante kunijalia kizazi bora mie. Huu unaona kama atakuwa mufti mkuu wa Tanzania, huu mufti mkuu utaenda hadi Oman mwanangu. Wewe nyie mtaenda mbali sana wanangu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Shukrani. Nawapenda sana wanangu. Wewe lazima kumle msaafu na weye. Mnaweza sana. Sema inshallah. Sasa wanangu, nataka leo nisomee kitu ambacho weye umetoka kufundishwa siku mbili, sawa? Aya, sasa baba nisomee hapo. Izaja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mashallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam, naam, naam.
Idha jaa nasrullahi wal fath.
Bas, dadi. We ni mkubwa ujue. Mwana mdogo huyo. Haya, twende.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil.
Basi, takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu.
Odi. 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 Odi.
Karibu, karibu. Vipi?
Shehe. Bwana kuna matatizo shehe.
Taratibu, taratibu shehe.
Matatizo shehe wangu.
Taratibu, mshushe, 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 mshushe.
Mwanangu.
Nini?
Shehe mwanangu.
Mbebe tumweke pale. Mbebe tumweke pale.
Mwanangu shehe.
Hamna hata mkeka. Wewe nani? Hebu angalia mkeka hapo. Munawal. Hebu niletee mkeka, nifanye haraka haraka nina mgonjwa hapa. Au lazi hapo mkeka. Taratibu usijali. Kwa Allah akishindikani kitu. Kwa Allah akishindikani kitu.
Naam.
Binti, hebu mshike vizuri nimtandike mkeka. Sasa sikia, hebu niletee maji hapo tufanye dua pamoja na huo nini hiyo nini? Lala hapo, mlaze kidogo.
Toba.
Haya, kaeni kwa pamoja hii familia ya shehe.
Nini tena na wewe?
Utu uzima.
Shehe, mwashi kashafika, kashafika.
Na. Sawa.
Ah, basi tayari. We nani? Hebu njooni tufanye dua hapa.
Sawa.
Kaa, kaa, kaa tufanye dua. Kaa tufanye dua.
Sawa.
Kaa tufanye dua, kaa tufanye dua.
Shehe mwanangu bwana.
Kwa Mwenyezi Mungu hakushindikani kitu.
Bwana mimi bwana mimi sielewi, mwanangu katoka nyumbani mzima na huyu rafiki yake kuja pale kuna kuteka maji shehe.
Ehe.
Sasa cha ajabu nasikia mtu ananiita huku ghafla baba hapa kuja kuangalia mwanangu yuko chini na sijui nini kinamsumbua na katoka mzima, yani tulishinda sisi wazima kabisa shehe wangu.
Ndio. Ah, usijali, usijali.
Mwanangu ndo kabaki huyu huyu shehe ushika mama yake shanitoka mie shehe mie.
Shehe, shehe. Usijali, punguza jazba, punguza jazba.
Shehe na uchungu.
Baba lia basi.
Punguza jazba, punguza jazba.
Shehe na uchungu.
Baba
Usilie, we mtu
Shehe.
usilie.
mzima, ili jambo usipoliweza wewe ataliweza huyu binti.
Basi shehe.
Haya, nisikilize.
Msaada wako shehe.
Kwa Mwenyezi Mungu hakushindikani kitu.
Naam shehe. Inshallah.
Yeye ni muumba wa kila kitu kwenye hii dunia.
Inshallah. Inshallah shehe wangu.
Sasa unapofanya hivyo utaingilia mamlaka yake shehe.
Na ndio maana tumekuja shehe wangu. Inshallah shehe wangu.
Tunafanya dua moja ambayo hii sura ambayo tutaisoma ni sawa umesoma Qur'an nzima.
Naam shehe. Sawa shehe. Sawa.
Unanielewa shehe wangu?
Sawa.
Ya ustazi. Sawa jamani? Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Sasa tunapiga surati Ikhlas tatu. Sawa, tunaanza kwa pamoja ili tupate kumponya. Mke wangu sogeza maji hayo karibu tuyasomee. Sogeza maji hayo. Yake karibu hapo. Haya, Al-Fatiha. Sogeza maji hayo tuanze. Haya, Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam shehe.
Sasa haya maji naomba nianuie ili tuweze kumponya kwa Mwenyezi Mungu akishindikani.
Naam. Kitu shehe.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hizi taarifa zitafika kwa waliofanya hili jambo. Hizi taarifa zitafika.
Naam shehe.
Mzee, wewe usijali.
Naam. Naam.
Wewe usijali.
Naam.
Kashapona.
Eh?
Kashapona. Tulia binti.
Uko safi?
Tulia binti.
Mwanangu.
Tulia.
Mwanangu.
Nimekwambia Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hiki kitu gani tena jamani kimenipata tena? Mbona mwili unawasha washa namna hii? Nini shida hii? Ngoja kwanza niambie mizimu kwanza sielewi. Eh. Aisha. Hey. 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 Aisha. Hey, hey. Hey, jamani nini tena? Hey. Aisha. Hiki nini? Huyu binti vipi tena? Amefanya fanyaje? Aha. Kumbe anijui mimi ni kibindo eh? Naona kuna michezo ananifanyia fanyia ndio maana naungua kila ninapofanya kitu naonekana naungua. Sasa naenda kujipanga upya kwa ajili ya mapambano haya. Nimeshagundua tayari amefanya kitu gani. Mimi ndo kibindo, sishindwi kitu.
Awe majizo msalimie Willigis, nimeachwa. Awe 360. Oya sasa nimeachwa, ameondoka, nimeachika. Oya nimeachwa, mie nimeachika. Kumbe mapenzi mchezo wa kijinga, unaweza penda pale usipopendwa. Kuna binti mwenzenu ulimpenda, ona leo ameniacha. Yani mapenzi mchezo wa kijinga, unaweza penda pale usipopendwa. Kuna binti.